Hola.
Mambo vipi, karibuni tena katika channel yangu. Leo nitawafundisha jinsi ya kupika mtori kwa njia rahisi. Kama hapo tuna nyama yetu robo ambayo tutaichemsha, alafu tuna ndizi zetu 10 ambazo tumezikata vipisi vidogo vidogo, na ndizi zetu ni Uganda, ndizi Uganda. So nyama yako ikishachemka vizuri, imeiva, chukua zile ndizi ambazo tayari ushaziosha vizuri, alafu utaziweka sasa kwenye supu ile, alafu utaongezea na maji mpaka ifunike ndizi. Hayo maji yazidi kidogo kwenye ndizi, utaacha ichemke kama hivyo unavyoona hapo inachemka, alafu utafunika tena. Utakuja kuweka tena mafuta ya kupikia vijiko 3, alafu sasa utafunika tena. Baada ya muda utaanza sasa kupekecha na mpekecho wako taratibu hivyo. Unaweza uka blend kwenye blender, unatoa nyama afu una blend. Utaendelea kupekecha hivyo taratibu, ndizi ziendelee kulainika hivyo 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 hivyo, huku unafunika kidogo, unaacha ziendelee kuiva. Kama unavyoona hapo, naendelea kukoroga. Kwa hiyo usipige hivyo, hizo ndizi zipate kuyeyuka, ziwe sasa soft. Kama unavyoona hapo, utaweka sasa maji tena, utaweka maji afu utachanganya vizuri, utaacha tena ipate kuiva hizo ndizi zako. Umeona kama hivyo, ndio kuikoroga tena vizuri hivyo. Basi ukishaacha kwa muda kidogo, utaanza sasa kupitisha kijiko chako kikubwa iko kuzi ponda ponda tena ndizi zako kama hivyo unavyoona. Utazitoa, unaendelea kuponda, utaponda hivyo. Basi utaweka chumvi tena kiasi, inategemeana na wewe unaipenda chumvi kiasi gani. So utaendelea kukoroga tena, changanya chumvi pamoja na ndizi, utaendelea kukoroga, utaendelea kuupiga hivyo hivyo mpaka mtori wako uwe tayari. Basi mtori wangu uko tayari. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na share na wengine wapate kufaidika. Ni follow Instagram Georgebrayan. Asante sana.